Naitwa Johanessjohn, Success Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic nzuri ambayo nataka tushare. Leo tunaenda kuangalia kwamba ukiweza kufanya haya mambo 7 leo, hakika utageuka kivutio cha pesa maisha yako yote. Inawezekana kwenye maisha yako huwa unajiuliza, hivi ni lini nitaanza kuwa ni kivutio cha pesa? Inawezekana kila siku ya Mungu umekuwa ni kivutio cha magonjwa, kivutio cha umaskini, kivutio cha kukataliwa, kivutio cha mambo mabaya, ambapo imefikia hatua umekata tamaa kabisa ya kuhitaji kuishi hapa duniani. Lakini leo nataka nikutamkie, nikwambie kwamba sasa ni muda mwafaka wa kugeuka kivutio cha pesa. Pesa ianze kukutafuta, pesa ianze kuwa upande wako. Yaani ina maana kwamba uwe unanukia pesa, uwe na marashi ya pesa. Yaani kokote unakokwenda, chochote unachokifanya, lolote unalolifanya, pesa iwe rafiki yako. Lakini kabla ya yote, kabla ya kuwa ni kivutio kikubwa cha pesa, kuna mambo kwanza lazima uyaelewe. Na haya mambo yafaa uyaondoe kabisa na haraka sana kwenye maisha yako. Kwanza kabisa ni kufanya kazi kila siku ya Mungu maisha yako yote ili upate pesa. Ukiwa ni mtu ambaye unapambana maisha yako yote kwamba hakuna muda utapumzika, hakuna muda umejiwekea kwamba itafikia hatua sasa nisitishe kufanya kazi nianze kufurahia maisha, hapo ni hatari sana. Lakini pia ni hatari pale kwamba unakuta pesa yako yote unayoipata ni kwa ajili ya kulipa bili. Ukiwa ni wa hivyo basi kuvutia pesa kwako kuwa ni marashi ya kuvuta pesa itakuwa ni ngumu sana. Lakini pia kwamba itashindikana kuwa ni kivutio cha pesa kama unaishi kwa mshahara, yani you live by paycheck paycheck, kwamba unategemea mshahara ndo uishi, unategemea mshahara ndo ufanye mambo yako, unategemea mshahara ndo upate chakula. Hiyo itakuwa hatari sana. Hivyo basi, ili uweze kuzingatia na kuwa kivutio cha pesa, kuna mambo kwanza lazima uyajue. Kwanza kabisa ni kuwa na uelewa wa kina juu ya pesa na kuwa na akili ya pesa. Lakini pia lazima usome masomo ya pesa. Anza kufuatilia pesa, anza kujiuliza, anza kupata knowledge, wide understanding about money. Sasa baada ya kuzingatia haya mambo mawili, sasa leo nataka nikupe siri. Siri hizi zitakufanya uwe ni kivutio cha pesa maisha yako yote, na hautoteseka na pesa, hautohangaika na pesa, hautojikuta kwamba unasumbuka, mimi naishije bana, nitafanya nini? Kwa hiyo mambo yatakuwa yanakuja kwako kirahisi sana. Twende moja kwa moja kwenye siri hizo 7 ili maisha yako yawe ya thamani sana hapa duniani. Kitu cha kwanza kabisa ambacho nakushauri kifanye ni kwamba heshimu nguvu ya pesa. Kwenye kuheshimu nguvu ya pesa ni nini kifanyike? Kumbuka, ili uweze kuvuta pesa kwamba iwe upande wako kila wakati ukihitaji iwe tayari kukutumikia, lazima uheshimu nguvu ya pesa. Keep it organized, work hard, do your work. Kumbuka kwenye maisha, usipokuwa ni mtu ambaye unafanya pesa yako inakuwa na mpangilio, imewekwa vizuri, ipo kwenye system na mfumo mzuri, unazingatia budget, unafanya kazi kwa bidii, unafanya kazi, ina maana sio kila siku umekaa unapiga story, unafanya mambo ya ovyo. Nakupa uhakika pesa itaanza kuvutia na utaanza kuandama na pesa. Lakini cha pili ambacho nakushauri kifanye ni kutafuta elimu juu ya pesa, kama unavyotafuta kula chakula ukiwa na njaa. Inawezekana kwenye maisha yako umekuwa ni mtu ambaye unakwepa kupata elimu, masomo juu ya pesa. Anza kufuatilia video zinazofundisha namna ya kuitengeneza pesa, namna ya kuwa humble au namna ya kutengeneza mbinu za kuivutia pesa. Ukiweza kusoma masomo na ukazingatia haya mambo, hakika pesa itakuwa upande wako. Lakini cha tatu ni jitoe sadaka. Jitoe sadaka, hususan kwa wale watu ambao wanapitia matatizo, wanapitia changamoto. Kumbuka, baraka ni bora kuliko pesa. Unapopata baraka, ina maana pesa yako inalindwa, wateja wanakuja kwako, huduma unaoifanya itavutika na watu wengi watakuja kwa sababu unakuwa unatoa. Kumbuka, the hand that gives Always receive. Watu wanaotoa, wanaojitoa sana ndio huwa wanapokea sana na kuwa matajiri. Kwa hiyo anza kusaidia watu. Japo sasa nakupa angalizo kwamba kwenye kusaidia, zingatia mbinu za kuendana na bajeti na mipango, ili usije ukatumia pesa ya mtaji au pesa ambayo ingekusaidia kuendesha biashara fulani, kuendesha huduma fulani, alafu ukasema sawa natoa, sasa itakuwaje? Ina maana utakuwa unatengeneza hali fulani ya kufilisika. Lakini cha nne ni kuondoa wivu kwenye maisha yako. Wivu kwa watu waliofanikiwa, wivu kwa watu. Kumbuka, wivu siku zote ni uongo ambao unakudanganya. Unapomwonea mtu wivu kwamba kafanya kitu fulani, kafanikiwa jambo fulani, ina maana wewe unakuwa na wivu, unapigana. Sasa kwenye kupigana kwa sababu ya kutaka upambane na mtu fulani, unajichosha kwa sababu yeye hujui ametumia kanuni gani, ametumia mbinu gani, na yupo kwenye hatua gani, ana siri gani ambayo imemfanya pale alipo. Kumbuka, ukiishi maisha yako ukaanza kupambana kutumia mbinu zako za kufanikiwa bila kumwangalia mtu yeyote, ila ukawa na instinct, ukiwa na nguvu ndani yako ya kusema yes, lazima niwe tajiri, yes, lazima nifanikiwe, yes, lazima nifike mbali, nakupa uhakika hutosumbuka hapa duniani na utafanikiwa kwa njia rahisi. Lakini cha tano ambacho nakushauri kifanye, kwa sababu kitafanya pesa, yani wewe ikuone kama marashi ya kunukia, kwamba sitisha haraka maneno hasi unayojitamkia kwenye maisha yako. Inawezekana kila siku ni mtu wa kusema mimi siwezi bana, mimi ni maskini bana, siwezi nikafika popote, familia yangu zote wenyewe maskini, baba yangu maskini, ndugu zangu maskini, taifa lenyewe nalotoka maskini, watu wenyewe wanaonizunguka maskini, sasa mimi nitatoboa lini? Lakini leo tamka ya maneno kwamba I can, I will, I must, I have to succeed. Kumbuka, success is all about mindset. Wewe unajitengenezea nini? Mawazo gani? Hisia gani juu ya pesa, juu ya mafanikio, juu ya utajiri? Anza kujiona tajiri, anza kujinenea utajiri, anza kujitamkia utajiri, na kupa uhakika ndani ya siku moja utakuwa tajiri mkubwa kuwahi kutokea hapa duniani. Lakini kitu cha sita, angalia una nini mkononi mwako. Usitake kufanya mambo makubwa na wakati unacho kidogo ambacho unacho na unakipuuza. Watu wengi waliofanikiwa wameanza pale walipo na kile kidogo walichonacho mkononi. Inawezekana una simu yako, una uwezo wa kuiuza upate mtaji. Inawezekana kuna vitu ambavyo ni used ndani ya nyumba yako na unatafuta mtaji kila siku, viuze hivyo vitu upate mtaji. Au inawezekana muda mwingine una ndugu ambao una uwezo wa kuwatumia wakupe mtaji pesa, lakini wewe umekaa umeji-isolate. Kumbuka, maisha yako yanahitaji akili sana, ufahamu mwingi sana, na muda mwingine utundu utundu na ujanja ujanja, ili uweze kutoboa hapa duniani. Usipokuwa makini, hakika utaishi kama mtu wa kawaida na hautofanikiwa wala kutoboa. Sasa usipoweza kuzingatia kuanza na kile kidogo ulichonacho na pale pale ulipo, bila kuanza kutegemea oh, lazima nifikishe mabilioni ya pesa ndo nianzishe biashara, nianzishe huduma au nifanye jambo fulani. Oh my God, usisubiri, anza na kile kidogo ulichonacho. Lakini cha saba na cha mwisho, amini kuwa unastahili kuwa mwenye furaha na tajiri mkubwa hapa duniani. Watu wengi hapa duniani wameshajiondoa kwenye listi ya watu ambao watafanikiwa. Watu wengi hapa duniani wameshajiona kwamba wao ni fungu la kukosa. Watu wengi hapa duniani wameshajiona kwamba wao wamezaliwa kuteseka, kuwa maskini, kuwa ombaomba, kuwa tegemezi. Lakini leo nataka nikutoe wasiwasi kwamba hakika nyota yako ya kuwa tajiri ipo. Mwanga wa maisha yako unang'aa. Uwezekano wa wewe kutoboa kuwa mtu mkubwa, kufanikiwa kuliko matarajio yako upo. Ukiamua leo kujitamkia kwamba lazima nifanikiwe, na ukishajitamkia ukaanza na kile kidogo ulichonacho bila kuogopa macho ya watu, bila kuzungumzia ni nini watasema watu, bila kujilinganisha na watu wengine, bila kujiona kwamba mimi bana siwezi, mimi mnyonge. Lakini kumbe lazima uelewe kwamba siku zote Mungu hukiinua kile kitu kinyonge na kilichodharaulika ili waaibishwe wale wenye hekima na wanaojifanya kwamba wao ndo wanajua, wao ndo wamezaliwa kwa matajiri. Lakini leo nataka anza mara moja kutimiza malengo yako. Anza mara moja kuchakata mbinu za kubadili zile tabia ambazo ni mbaya, ziondoe kwenye maisha yako, leta tabia nzuri. Anza kujiamini, anza kujikubali, anza kujithamini, anza kujiona wewe ni bora, na pesa lazima ikuandame kila wakati.
Pesa inafata mtu jasiri, pesa inafata mtu mwenye maamuzi na anayeitaka na asiyeiogopa pesa. Usiogope pesa, pesa imeumbika ili iwe mtumwa kwako. Naitwa Kocha Johanessjohn. Usisahau kusubscribe kwenye channel hii ili uwe wa kwanza kupata kila notification ya kinachoendelea kila siku ya Mungu kwenye channel hii. Asante sana, I love you so much and let money work for you. Thank you.